Misingi ambayo tulikuwa nayo sisi ni kwamba misingi ya kwanza, linapojitokeza mfano tatizo, likijitokeza tatizo tunaamua kulitatua kwa mitindo wa shura. Yaani tunakaa kwa jamu, umeona, kwa pamoja, sawa, tunaliweka sawa lile jambo. Na uzuri wetu sisi, hata kama mtu amekosea, iwe CEO, iwe mlezi, iwe nani, anapewa habari zake pale pale kwamba bwana wewe Muhsin umekosea. Sawa, umeona umekosea. Sio kukosea uambiwe yani ununiwe au ufanyaje, unapewa live pale kwamba bwana tunataka tabia hii ibadilike, umeona, au jambo hili si zuri, tubadilishe ili tutengeneze mazingira mazuri katika jamii. Hii Mtasha ni taasisi. Mtasha ni taasisi kama zilivyo taasisi zingine. Naam, ila waweza ukachukua mathalan jina ya shekhe huyu au shekhe huyu au hivi na hivi ili kutengeneza kitu kimoja ambacho kitaleta faida kwa wote. Tupo katika harakati za usajili kwa sababu tayari tumeshaanza zile njia, ila bado hatujasajili, lakini taratibu tushaanza. Tuna katiba yetu tushatengeneza ya Mtasha Crew, tuna mihuri tayari, umeona, tuna baadhi ya umeona process zile za kiserikali. Kwa hiyo alhamdulillah tuko vizuri, na baadhi Mwenyezi Mungu ameshajalia wadhamini washajitokeza, lakini bado hawajaingia moja kwa moja. Wanataka tuziweke sawa hizi taratibu zetu za kiserikali ili tuweze kuingia katika mtindo uliokuwa mzuri wa udhamini. Sisi mtu akitaka kuingia Mtasha kwanza tunamkaribisha, alafu pili umeona tunataka kwanza awe na sifa ya kumhofu Allah. Sawa, awe na sifa ya kumhofu Allah, alafu kingine akubali kushaurika. Waweza wewe ukajiona then uko vizuri katika tasnia, umeona, ukaja hapa ukaanza kuleta kiburi chako kwamba mimi watanieleza nini, watafanyaje? Hapana. Na ndio maana sisi tulivyoanza hii hatukutaka kuwachukua wale wasanii wakubwa, umeona, kwa kujua matatizo ya wasanii wakubwa baadhi yao jinsi yalivyo, umeona. Kwa hiyo sisi tumeamua kutafuta hawa hawa machipukizi ili kuwanyanyua, umeona, kuwanyanyua alhamdulillah. Na tunaenda ya utaratibu, natakiwa yule mtu yeye afate mwongozo wetu kwamba awasiliane na CEO wetu, sawa, alafu CEO ataleta katika taarifa katika uongozi. Jama bwana, kuna fulani anatakiwa akafanye kazi, kuna fulani anamuomba msanii wetu yoyote akafanye naye kazi. Kwa hiyo je, umeona tuko tayari, tumeafiki, umeona, basi na sisi hatuna mashaka katika hilo. Katika taratibu yetu ya mkataba tutaangalia nani, no, tutaangalia katiba yetu inasemaje. Umeona, kwa sababu kila katiba yetu imejieleza na memba wote wameshasoma katiba yetu inavyojieleza. Umeona, kwa maana washapewa taarifa kwamba mtu kama utapata taarifa na kutaka wewe kufanya naye kazi, then njoo lete taarifa. Umeona yo jinsi mtakavyo wasiliana namna mapatano baina yako na wewe yeye, sisi ilo kwetu hatuna shaka nalo. Sisi tunachotaka kwamba ifuatwe nidhamu ya crew, kwamba taarifa ije, bwana kuna msanii wenu nataka nifanye naye kazi, alafu isitoshe kwa sababu unaweza wewe ukaleta taarifa kwamba kuna msanii fulani unataka naye ufanye kazi, lakini sisi tukajaribu kuangalia labda wewe tunakufahamu muundo nani mfumo wako mzima wa uimbaji, tukajua yule msanii unayemtaka wewe mwezi mkaendana, ngoja tukupe msanii fulani, umeona, ili kazi iweze kutoka vizuri. Na alhamdulillah tunasimamia mpaka na hiyo kazi na tunahakikisha hiyo kazi inatoka vizuri. Naam. Namshukuru Mungu, ushirikiano wetu sisi na makundi mengine uko juu. Alhamdulillah, hatuna mashaka yoyote. Labda mashaka yawe kwa baadhi ya wenzetu, lakini na imani nao hawana mashaka na sisi. Na ndio maana leo hii mimi mlezi unaweza ukaniona nipo hapa, kesho ukanikuta sehemu nyingine. Umeona hiyo? Sikana kwamba nikiwa sehemu nyingine basi Mtasha Crew nimeipiga, hapana. Umeona hiyo? Mimi bwana nipo safi na vijana wangu wote nimeweka katika mazingira yaliokuwa mazuri. Kwa upande mmoja alhamdulillah mapokeo yamepokelewa mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata ukiingia katika social media huku, ukiingia katika mitandao ya kijamii tunaona jinsi viewers zinavyokuwa nyingi kwa watu, umeona, kuhusiana na taarifa zetu. Na bahati nzuri sisi tuna maafisa habari ambao ni wawili ambao wao kazi zao wapo katika kutengeneza mazingira ambayo kuipeleka Mtasha Crew katika jamii ili waweze kuijua Mtasha Crew inafanya nini, Mtasha Crew ni nani na inaendeleaje. Anaingia tu katika akaunti zetu, umeona, iwe Instagram au FB, umeona, au katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko anaingia kule anatufuatilia kwa Jina hili la Mtasha Crew, umeona hiyo. Nafikiri zaidi masala katika namna ya ufuatiliaji tumewachia maafisa habari wetu, na ila sisi umeona, ukitaka binafsi basi inshallah wewe ukinifuata mimi, ukitaka taarifa au ukitaka jambo ambalo la Mtasha Crew, pengine msanii unamhitaji labda akafanya kazi na msanii wako, basi inshallah taarifa zitafika, na wala sisi hatuna shaka yoyote. Umeona hiyo, na wala hatuna kusema bana hapa mpaka kiasi fulani kiwekwe mezani. Hapana, kwa sababu tunajua hii tasnia hii haina hela na ndio kwanza inaanza. Changamoto kubwa sana tunazokabiliana nazo sisi Mtasha Crew ni kuhusiana na memba wetu, kwa maana bado uwezo wao uko chini sana. Umeona, kwa hiyo hata majambo fulani yanayojitokeza, umeona hiyo. Kwa hiyo lazima sisi viongozi tupambane vya kupambana, umeona, ili mradi tuweze kuwa help, kwa sababu tunajua kwamba wametoka katika mazingira yaliokuwa duni na wao wenyewe bado hawajajiweza, wengine bado wapo kwa wazazi wao. Kwa hiyo wanahitaji support kubwa sana kupitia kwa viongozi wao. Alhamdulillah, na mazingira tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vitendea kazi vipo na mazingira yapo ya kutosha. Na then vikao tunafanya Magomeni, sometimes tunafanya Kigogo, umeona, kwa maana kuna nyumba zipo nyingi kama mbili tatu hivi, alhamdulillah zipo kwa ajili ya kazi hii ya Mtasha Crew pale pindi wanapohitaji mazoezi. Na bahati nzuri kuna baadhi ya studio ambazo tayari tumeshaingia nao makubaliano ya awali, kwa maana kama kuna kazi zetu zinatoka kwa upande wetu sisi, basi kuna percent fulani ambazo zinakuwa zinapunguzwa kwa ajili yetu sisi. Mashallah, na mimi nikushukuru sana, alhamdulillah.